Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni mtu fulani nafahamu. Wote hao na mwingine alisikika kwenye majukwaa kadhaa ambao wote wana uzito fulani katika nchi hii. Wote wametoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaashiria kwamba wameingilia moja kwa moja kwenye mchakato wa kimahakama. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba mahakama. Ndio maana wanaofuatia Instagram yangu nimesema tunawashukuru Waziri Bashungwa na Mheshimiwa Mkuu wa Serikali na wengine kwa kutupa silaha za kivita kwa wao kukosa kiasi. Yaani wamekosa kiasi kiasi kwamba sasa wametupa silaha za ziada. Kwa hiyo tutakwenda kumove subject ya instructions za mteja kwamba kuna mistrial, kwa sababu ni kama tayari wao wanawaaminisha Watanzania kwamba Tundu Antipas Lissu Mughwai ameshahukumiwa. Ndio maana wanasema ukinuka, ukitaka kuinukisha utanuka wewe. Maana ni kwamba tafsiri yetu si ni kwamba ukitamka hayo maneno will be convicted na adhabu ya treason ni kifo. Busara ya kisheria iko wapi? But tunawashukuru kwa kutupa hiyo ammunition. Mwisho kabisa, kabla sija mkaribisha mwenzangu Jebra, mambo mawili. Tutaendelea ikiwemo tarehe 6 regardless ya uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya Mheshimiwa Muhini ambayo tayari kama tulivyosema imeshavurugwa kabisa na hao walioongea kwa mabarabarani. Tutaendelea kusisitiza haki ya wananchi kushiriki katika kesi yao kwa wazi ili wajifunze uhaini ukifanya unachakatwa hivi na adhabu yake ni ili nao wasifanye uhaini. Tutaendelea kusema mahakamani kinachofichwa ni nini? Kuna mtu amesema oh, huko barabarani huko kwamba njia mtandao ni nzuri kabisa. Hivi nyewe waandishi wa habari, tarehe 24 mahakama ilitoa link. Mliona ambao mlishiriki, mliona kinachotokea? Bana nani sijui dash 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 unatusikia? Ah, siwasikii mheshimiwa. Sijui ni yani ni shida tupu. Tumepoteza karibia dakika 20 kama sio nusu saa kwenye kuitana itana, yani huyo haingii asikiki huku nini, IT anahangaika. Hiyo ndio njia bora ya kuendesha kesi, yani hata kama ni alternative, hiyo ndio alternative bora. Haiwezekani. Lakini wengine hapa hata hamjaweza kuingia, pengine wengine mmeogopa hata kusogelea mahakama kwamba nisije na mimi nikapigwa virungu. Tunaendelea kupigania haki ya Watanzania mahakamani. Maana sisi wengine wanaweza kupigania kwa namna ambavyo Mungu amewajalia kipande chao. Sisi Mungu ametujalia kuwa mawakili. Kwa tutapigania mahakamani. Samahani moderator, naendelea kumalizia, najua umeniambia muda wangu unakaribia kuisha. Tunaendelea kupigania mahakamani haki ya Watanzania wote kushiriki katika kesi physically kwa tafsiri yetu sisi kwa mujibu wa kifungu cha 192 na 186 vikisomwa kwa pamoja vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Watu waje subject tu wale watu kuambiwa msifanye hiki, msifanye hiki, na kama mtu anavunja kanuni si anatolewa nje? Kwani miaka yote hii kabla ya juzi kati hapa mashauri yalikuwa yanaendeshwaje? Tutaendelea kupigania. Sisi ni warriors wenu wa Tanzania. We are your warriors katika haki yenu ya kushiriki katika kesi physically. Tutaendelea, tunasisitiza pia kupigania haki zote za Mheshimiwa Lissu. Hao watu ambao wanaongea mabarabarani huko, sijui utakinukisha, si utanuka wewe, basi wawahimize wanaopeleleza walete ushahidi, tucheze game uwanjani kama ambavyo tumecheza game kadhaa, na waje wananchi washuhudie kwamba nani ndio nani. Na hii tunaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu. Na mwisho kabisa, natoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wetu kwamba anafanya hunger strike. Anaanza kususia kula chakula. Sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu. Haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali.
Lakini mpaka haki itakapotendeka, haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula. Maelekezo mengine kuhusiana na sisi ushiriki wetu katika kesi, katika namna ambavyo inaendeshwa, tutayapata kama nilivyosema. Jumatatu nitakwenda magereza saa 2 kamili nitakuwa pale, kwa sababu kama nilivyosema saa 5 na kesi nyingine ya muhimu kidogo hapo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mabibi na mabwana, nawashukuru moderator Samani.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.